KTN.
Muungano wa wafanyakazi wa kilimo kwenye kaunti ya Turkana umemuunga mkono katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli kwa muhula mwingine tena, wakisema kuwa amekuwa mtu anayejali maslahi ya wafanyakazi bila kubagua. Wakiongozwa na katibu wa muungano huo Justus Esokon Katia, wafanyakazi hao wamesema kuwa Atwoli hajawahi kuhusika na madai ya ufisadi na basi anapaswa kuchaguliwa tena kuendelea kuwatumikia wafanyakazi.
Atwoli tunataka aendelee kama yeye ni Secretary General ya COTU kulingana na katiba ya COTU. Inasema after 5 years kila mtu ako na demokrasi ya kusimama. Na mambo ya miaka kusema ati mtu amefikisha miaka fulani na huyo mtu anafanya kazi kuliko hata mtu mwenye tunasema bado ni mdogo, hiyo sisi hatujui kama wafanyakazi ya COTU ama ya union. Ndio maana leo tunasema tunaunga Atwoli mkono hapa Turkana County, na tunasema yeye ataendelea kama COTU Secretary General mpaka wakati members wenyewe ambao ni executive committee watamtoa.
Mtu ya siasa mwenye anasema Atwoli aende nyumbani, shenzi. Shenzi kabisa. Aende na hiyo maneno yake. Atwoli aendelee na kazi, wafanyakazi wazidi kufanya kazi pamoja na Atwoli. Hakuna mtu amelalamika ati Atwoli amewahi mnyang'anya kitu yoyote. Hakuna siku Atwoli amewahi nyang'anya mtu ama kumuibia. Atwoli anasimamia wafanyakazi kulingana na vile inatakana. Ni hayo tu. Mungu abariki Atwoli mahali yako.